Maira mjukuu wangu, nimeambiwa siku hizi wewe ni burudani kwa wote. Nimeambiwa yani we ni pipi ya mtaa, big bomb. Kila mtu anajilambia kwa muda wake. Mimi
Ah, babu. Hivyo kuanzia ulipokuwa mpaka sasa hivi leo umezeka. Kwa leo unasikiza maneno ya watu wewe?
maneno yasemwayo yapo kama alipo laja. Nasikia watu siku hizi ni hivi tu, mti mti, wanakufinishi, wanakuchana na mbao.
Babu, hao watu ni waongo. Hao watu ni waongo. Na wananisingizia. Mimi sasa tabia hizo.
Kweli mwanangu, ila na sasa mimi siwasikilizi tena.
Usiwasikilize babu, kwa sababu kwanza alokuambia mwanaume mwanamke.
Wa mama na wa baba wakiwemo.
Basi kama wamekwambia ni wa baba au wananitaka. Na kama ni wa mama basi wananionea wivu. Babu, mimi sije kufanya kitu kama hicho hata siku moja.
Na hivi mimi nikiwasikiliza kinaingia huku kinatokea huku. Na mimi naachana nao.
Usiwasikilize. Achana nao kabisa.
Naachana nao.
Na wana issue.
Haya, nenda kaendelee na shughuli zako. Takuchunga chunga, sitaki watu wakufinish kabisa bwana.
Si unajua bwana huko mimi nimemkimbia babu, sitaki ajue ninachokiongea. Sawa, basi mimi sijakataa. Lakini mimi nikija huko leo nakupa kimoja tu. Kama mwenzangu hivyo viwili vyote mimi sitaki kwa sababu utanichosha. Alafu unajua mimi nyumbani nina kazi. Kwa hiyo nikichoka sana nitarudi tu nyumbani nilale tu muda wote. Sawa, usijali mpenzi wangu, mimi nakuja muda sio mrefu. Yaani hapa nataka nijiandae tu kidogo then nije. Hamna shida. Lakini naomba usinieke sana. Usinieke sana maana najua mazingira yenyewe nataka kutoka nayo hapa enda mvizia babu yuko bize, mimi nitoke nije mara moja. Ukiniweka sana tu utaniharibia mimi. Sawa, maana si unajua nilivyokumisi. Yaani nimekumisi wewe hatari. Basi sasa ngoja nikajiandae. Haya poa. Babu bwana. Kwani umenisikia?
Mimi sijasikia chochote. Nakataa. Atoki mtu hapa. Yaani akachanwe mbao, akafinish. Hapana. Cheza na akili zangu mimi. Wewe. Rudisha makanyagio yako kule. Rudi ndani. We Maira wewe. Wewe Maira. Huyu mtoto anataka kunichezea changa la macho mimi. Ashaonja asali. Ngoja nimfuate popote. Kweli.
Baby. Odi.
Yeah, mpenzi Maila. Maila.
Maila?
Kumbe ni wewe tu Lecho. Maila ni jirani huwa anapenda kuja hapa, sasa nikadhani ndo amekuja tena.
Hebu niambie ukweli bwana, Maila ni nani? Maila jina nimeshtua kweli ulivyoniita Maila wakati mimi sio Maila.
Usijali Lecho, Maila nani ni jirani tu kama nilivyokuambia. Ila sasa Lecho, mbona umekuja muda huu saizi?
Siruhusi kuja sasa hivi?
Ah, sijasema uruhusiwi, lakini huwa mara nyingi huwa tunawasiliana, tunapeana taarifa. Leo ni nani mama alisema atakuja, sasa anahofia sana sijakutambulisha kwake, anaweza akalania akazingua, si unaelewa?
Mimi sikuelewi. Umeniita Maila. Sasa hizi unasema mama. Unani, yani unataka una promise na huyo Maila au vipi?
Hamna, Maila ni jirani yangu na nani
Mambo. Hai, wao mpenzi wangu nimekumisi.
Ndio Maila huyo.
Ndio mimi Maila. Wewe nani?
Ndio Maila.
ndo Maila huyo hapa, jirani yangu nilivyokuwa.
Hebu ishia hapo hapo. Unasemaje? Mimi nani?
Naomba sikiliza. Sikiliza. Naomba nikuache na Maila. Kuanzia leo mimi na wewe basi, baki na Maila.
Maila usimsikilize bwana yule.
Yaani wewe mwanaume. Kwa ndio unanifanyia upumbavu wote si ndio? Eh? Unanifanya natoroka kwetu mimi namtoroka babu yangu mpaka naruka ukuta naumia kiasi hichi. Afu leo unaniletea upumbavu. Kwa hiyo ulinipigia simu kwa sababu nije kumuona mpenzi wako, si ndio? Eh?
Maila usiseme hivyo bwana.
Usiseme hivi kitu gani? Aya, huyu nani uliosimama naye muda wote hapa? Mnaongea. Nani?
Yule ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako gani? Rafiki yako mnaweza mkakaa hivi, yani akachukia kabla, kwa nini ameondoka? Sawa ni rafiki yako. Kwa nini nimefika tu hapa yeye ameondoka? Kwa sababu gani?
As unajua nani marafiki huwa wanakosana. Ila sasa
Ah, sasa nisikilize. Utabaki na huyo rafiki yako. Sawa? Tena achana na mimi.
Maila sikia.
Niache bwana.
Maila njoo bwana.
Sitaki.
Maila naomba unisamehe Maila, kweli nimekosea, sawa, nakiri nimekosea. Naomba unisamehe. Yule ni rafiki yangu tu. Sasa ukiondoka mimi nitabaki na nani? Mimi nishakuzoea Maila. Mimi sina mwingine kweli. Naomba unisamehe mpenzi. Haya mambo yanazungumzika tu.
Kwa hiyo ndio unakuwa kunifanyia upumbavu kama huu, si ndio? Eh? Yaani unafanya mimi natoroka nyumbani kwetu, naruka mpaka ukuta, naumia kwa sababu ya kuona vidonda hivi vyote. Kwa sababu yako fulani unaniletea upumbavu kweli.
Maila kweli sawa nimekosea, ila sina maana kwamba mimi nikufanyie ubaya au mimi nakupenda Maila, si unaelewa wewe mwenyewe. Twende tukazungumze ndani basi mpenzi.
Wewe. Hapa hagongwi mtu. Hagongwi mtu.